Tukafunue nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3, Matendo ya Mitume 3 na Yohana 9. Acha nisome kwanza kitabu cha kwanza. In the book of Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God created heavens and the earth. In the beginning God created heavens and the earth. Wacha tukavuke tukaenda mstari ambao nimesema Matendo ya Mitume 3 kuanzia penyewe. Act 3. Now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the ninth hour. And a certain man lame from his birth, his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which called Beautiful, to ask alms for them that entered into the temple. Verse 3. Who seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms, and Peter, fastening his eyes upon him with John, said, Look on us. Verse 5. And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. Verse 6. Then Peter said, Silver and gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Verse 7. And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet, ankles, bones received strength. Verse 8. And he leaping up stood and walked and entered with them into the temple, walking and leaping and praising God. Verse 9. And all people saw him walking and praising God, and they knew that it was he which sat for alms at the beautiful gate of the temple, and they were filled with wonder and amazement at which had happened unto him. Baba yetu aliye mbinguni, nakushukuru kwa hili neno lako. Pokea sifa na utukufu utendaye maajabu, miujiza na ishara. Roho Mtakatifu ukanielekeze, ukanifunze, ukaachilie roho unabii, roho ufunuo Bwana kupitia hili neno. Watu wako Bwana wamekuja kusikia kutoka kwako. Wacha ikuwe neno la baraka kwa kila mmoja. Aliye na magonjwa Bwana wacha akapone. Aliyefungwa wacha akafunguliwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na nimeomba kwa jina la Yesu Kristo, mtu nasema amen. Topic yangu ni kwamba chanzo cha shida yako ni nini? Unajua ama unaelewa chanzo? The source of your problem, unaelewa? Kitabu ambacho tumesoma cha kwanza, in the beginning God created heavens and the earth. Ya kwamba hapo mwanzo na Mungu aliziumba mbingu na nchi. So kabla hajaumba chochote kulikuwa na mwanzo kwake. Kabla haujaoleka kulikuwa na mwanzo. Kabla hili kanisa lijaanza lilikuwa na mwanzo. Baba kabla hajatoka Busia kuja mahali hapa alikuwa na mwanzo. Lakini along the way hakujua ni nini kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Along the way hakuelewa ni nini ambacho Mungu amempangia. Akaamua akasema, wacha nikaende katika mlima nikamtafute Bwana. Akasikia ndani mwake ya kwamba ninataka kwenda kumtafuta Bwana ili afanye nini? Akatumikia watu wake. So hii ni maandiko ambayo Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba kulikuwa na mwanaume ambaye alikuwa kiwete kutoka tumboni mwa mamake. Peter na Yohana walikuwa wanakwea kwenda kanisani, na ilikuwa masaa ya kusali saa 9.
mchana. Na walikuwa wanabeba jamaa ambaye alikuwa kiwete kutoka tumboni mwa mamake, wakimweka pale kila siku kwa lango ambayo ilitwa mzuri. Na lengo na kusudi kwa nini walikuwa wanamweka pale ni kwamba ili akaweze kuomba. Njia moja ni kwamba alikuwa ni maskini. Ingekuwa ni kwamba huyu jamaa alikuwa katika familia ya utajiri, hangewekwa kwa lango mzuri kuomba. Sijaona matajiri ambaye kama wako na mtu ambaye hajiwezi wanaiweka katika ama anakaa katika barabara ama kuombaomba, lakini utapata maskini ndio wanaombaomba. Huyu jamaa hakuwa anajiweza, alikuwa kiwete. Na shida hatuambii alikuwa kiwete kwa sababu gani. Biblia inasema kwamba alikuwa kiwete kutoka katika tumboni mwa mamake. Biblia haisemi kwamba babake ndiye alitenda dhambi wala mamake. Lakini tatizo la ulemavu wake ulianzia kwa tumbo. Tatizo la shida yako lilianzia wapi? Tatizo la jamii lilianzia wapi? Kuna wengine tulipokea magonjwa, tulipokea shida wakati tulikuwa kwa tumbo za mama zetu. Kuna wengine walipokea shida wakati ulizaliwa ukakuja magonjwa ikakupata. Kuna wengine tulipata magonjwa wakati tuliwekewa majina. Unazaliwa na unaitwa jina. Na wakati unaitwa jina, huyo mtu alikuwa na magonjwa na hiyo roho ya magonjwa inakuja. Maana mtu ni roho. So wakati hiyo roho, wakati unaitwa jina la nyanyako ama jina ya babu yako, si kwamba babu yako hata kama alikufa, ati alikufa kabisa, ni mwili walizika, lakini roho iko hai. Na ile magonjwa ingali iko, maana ni spirit. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko inasema ya kwamba and a certain man lame from his mother's womb was carried, whom laid daily. Kutoka kwa tumbo mama walikuwa wanambeba kila siku. Alikuwa amechosha hata wale wenye walikuwa wanambeba. Inafika wakati shida ambayo uko nayo inafika inakuchosha pia. Inafika wakati ambapo unaona mambo haiko sawa, ilianzia wapi? Shida ilianzia wapi? Kuna wengine wakati unaoleka na shida inaanza. Kuna wengine wakati unachumbia na shida inaanza. Kuna wakati wengine unapata kazi na shida inaanza. Shida ya huyu jamaa hatuambii ilitoka wapi, lakini alizaliwa nayo. Hakukosa. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Ilikuwa ni kusudi la Mungu ili Mungu utukufu mrudie kupitia mitume akaweza kuponywa. Verse 3 anasema kwamba akaona Petero na Yohana wakiingia katika lango la hekalu. Na kawaida yake amezoea kuomba. Na vile amezoea kuomba, akaona Petero akasema basi hawa walitembea na Yesu. Na Yesu ndiye muumba kila kitu, wako na fedha na dhahabu. Maana wanamhubiri aliye na kila kitu. Wakifikiria kwa akili zake, akifikiria kwa mawazo vile amezoea kuomba wengine, lakini Biblia inasema kwamba ilikuwa tu siku moja Petero na Yohana walikuwa wanaenda pale hekaluni. Haisemi walikuwa wanaenda kila saa, maana huyu jamaa alikuwa anawekwa pale kila siku. Sasa hakuwa anaona Peter na Yohana. Hakuwa anaona Peter na Yohana. Peter ilikuwa ni sababu kwa nini walienda hiyo siku, ili huyu jamaa aweze kukombolewa kutoka katika ulemavu. Ninaomba kwamba kila shida ambayo uko nayo, mahali ilianzia, kuna Yesu Kristo ambaye aliyefanya huyu kiwete akaweza kutembea na ikaweze kuisha kwa jina la Yesu. Najua kuna watu ambao wako katika Facebook wananiangalia, wanasikiliza hiyo mahubiri au wanasikiliza hayo mafunzo. Kuna wakati ambapo unaweza kuwa mgonjwa na ukatake kujua shida ilianzia wapi. Uende hospitalini utibiwe, imekataa. Ukunywe dawa za kienyeji, imekataa. Lakini kuna Yesu Kristo aliyekufa msalabani, aliyezikwa kwa sababu yetu na akafufuka, na hizo nguvu zilizomfufua zingali hai. Bwana asifiwe. Jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba Petro na Yohana wanamwambia tuangalie sisi, hatuna fedha wala dhahabu.
Petro akaona nikikupea fedha hata ningekuwa nazo bado utaomba tu. Kuna shida ambayo hata ukitoa pesa bado itaendelea. Kuna shida ambayo hata ukipewa kila kitu bado itaendelea. Lakini akasema nitakupa kila ambacho niko nacho. Akawatazama akitarajia kila ambacho wako nacho, lakini hakujua kwamba wamebeba Kristo Yesu. Kila mmoja naamini amebeba Yesu Kristo mahali hapa. Kila magonjwa ambayo uko nayo kwa jina la Yesu itapona hapa siku ya leo. Kila shida ambayo uko nayo Yesu Kristo ataitatua. Changamoto ambayo uko nayo Kristo ako mzima na ataitatua siku ya leo. Jinsi alivyotatua shida ya huyu jamaa kutoka tumboni mwa mamake, alikuwa kiwete. Kiwete hakutoka kwa tumbo mamake na akapata kiwete. Hakupata ajali. Hakupigwa kwamba alikuwa mlevi. Hakupigwa kwamba alikuwa anatoka kwa nyumba ya mtu. La, alizaliwa na uwete. Haikuwa accident. Haikuwa mapenzi yake. Haikuwa mapenzi ya mzazi wake kwamba azaliwe kiwete. Biblia haisemi, bali ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ili iweze kumrudia utukufu. Bwana asifiwe. Petro na Yohana wakimwambia tutazame zizi, akawatazama. Wacha tusikie vile anasema. And then Peter said, silver and gold have I none, but such I have gave I thee in the name of Jesus Christ of Nazareth, raise up and walk. Just raise up and walk. Just rise up and walk. So hasina dhahabu wala fedha, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka na utembee. Natamka kwamba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila shida ambayo uko nayo ikaweze kupona. Hata kama ulianzisha biashara ikakufa, kwa jina la Yesu Kristo itaweza kuinuka tena. Hata kama magonjwa ulienda hospitalini lakini ikakataliwa na madaktari wakasema hii hauwezi pona, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti utaweza kupona. Hata kama ulienda kwa waganga na kwa wachawi shida ikashindikana, kuna Yesu Kristo wa Nazareti aliyefanya kiwete akaweza kutembea. Siku ya leo pia nakwambia uweze kuinuka na ukaweza kutembea. Mchawi na mganga hana nguvu, lakini kuna Yesu Kristo ambaye ako na nguvu kuliko waganga. Aliyesema kutulie mawimbi anaweza tuliza hiyo majaribu yako. Aliyesema kutulie dhoruba anaweza tuliza magonjwa. Aliyesema kutulie kunaweza tuliza kila kitu. Amen. Jina la Bwana lipokee sifa. Jamaa akingoja kwamba apewe fedha, naye kumbe Petro na Yohana wamebeba Yesu mkubwa. Wamebeba Yesu anayeishi. Wamebeba Yesu anayeona. Wanabeba Yesu aliyeumba huyu kiwete kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Akasema ya kwamba Petro akakumbuka alisema nini? Tukiomba kwa jina lake, tukiomba tu kwa jina lake nitafanya kila kitu. Na akasema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko anasema ni Yohana 14 hiyo 10 na kishuka pale chini 16 anasema kwamba na atakayeniamini kwangu naye atatenda kazi ambazo nilitenda, maana ninaenda kwa Baba. Baba ndiye ako na kila kitu. Tuko hapa na Baba na sisi tuko watoto wake, tuko katika mabawa yake. Yeye ndiye ako na kila kitu. Kama bila yeye hatuwezi, akitoka hatuwezi, lakini tukikaa ndani mwake ako na kila kitu, ako na kila kitu cha kukupea. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba akamfanya nini? And he took him by the right hand and he lifted him up. Immediately his feet and ankle bones received strength. Bwana asifiwe. Na akamshika mkono, na alipomshika mkono hakumshika na mkono wa kushoto. Kwa nini alimshika na mkono wa kulia? Kristo amekaa katika mkono wa Baba wa kulia, hajakaa katika mkono wa kushoto. Na sisi ambao ni waokofu tutakaa katika mkono wa Baba wa kulia pamoja na Kristo. Unaposhika mkono usikuwe unashika mtu mkono na mkono wa kushoto.
Mkono wa kulia ndio mkono wenye nguvu. Unapopiga mtu ngumi, hauwezi piga mtu ngumi na mkono wa kushoto akasikia uchungu vizuri. Lakini unapomshika na hii mkono vizuri, oh my God, vifundo vyake vikapata nguvu ya mguu. Vifundo vilisaliwa vikiwa kiwete. Vifundo vilisaliwa haviwezi. Vifundo vilisaliwa havitembei. Lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti vilipata nguvu. Pata nguvu kila mahali uko mdhaifu. Cha kanisa lipate nguvu mahali kuna udhaifu. Natangaza kwamba kanisa lipate nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali ambako uko mdhaifu, natangaza nguvu za Bwana siweze kuingia mahali ambapo uko mdhaifu ukapate nguvu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sometime unaangalia unaona uchungu watu wanapogonjeka. Siku moja nilikuwa mgonjwa mimi. Na niligonjeka kwa miaka 5, lakini shida ilikuwa itakuwa siku nyingine. Wakati nilipatana na baba, nilikuwa nimepitia mambo mengi. Na nashukuru Yesu Kristo, nilikuwa nimetafuta sana kujua ukweli. Nilikuwa nimepitia katika mikono wale ambao wanaingilia kwa madirisha. Kuna watu wengine huingilia kwa madirisha, ni wanyang'anyi na ni wakora. Biblia ndiyo inasema, si mimi. Hawafuati mlango, lakini watakusababisha. Kuna wengine shida zetu zilianzia hapo. Kuna wengine shida ambao uko nayo ilianza mahali penye ulikanyaga udongo. Kuna wengine tu shida yenye ulianza nayo, shida yenye uko nayo ilianza tu wakati walileta mganga kwenu. Wakati walileta tu mganga pap, na shida ikaanza kwa jamii. Shida ikaanza kwa familia. Unataka suluhisho, unataka tu kulinda boma. Mganga ambaye hauwezi linda boma lake anataka kulinda lako aje? Mganga mwenye hawezi linda boma lake unamleta alinde boma lenu. Jamaa alikuwa kiwete. Shida yake haikuwa kwamba alizaliwa na akafanya nini akapata uwete. Si kwamba mama yake alitenda dhambi. Si kwamba ni yeye alitenda dhambi, hapana. Alizaliwa na hiyo shida. Kuna shida zingine wenyewe tunajiletea, self-oriented curse or problem. Lakini kuna Yesu wa kusamehea. Kuna Yesu wa kuponya. Hata kama ulianguka, hata kama ulipotea, kuna Yesu wa kurejesha tena. Kuna Yesu wa kukuinua tena. Yesu haangalii jinsi ambao umeanguka. Yesu anaangalia vile ambao unanyenyekea. Yesu anaangalia vile ambao umebondeka moyo. Umekuja kwako ukijua kwamba ninataka uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. In the book of John chapter number 9, ambaye ni jamani ni kipofu. John chapter number 9, 1 to 3. John, Yohana 9. Maandiko inasema hivi. And as Jesus passed, he saw a man which was blind from his birth. Yesu alikuwa tu anapita na kaona mtu ambaye ni kipofu kutoka kuzaliwa. Huyu ni Yesu sasa. Pale ni mitume. Nimeunganisha wa Yesu na mitume ambao Yesu alitembea na mitume au mitume walitembea na Yesu. Na kila ambacho Yesu alikuwa anafanya nao pia walikuwa wanafanya, maana aliwafunza. Na kila ambacho Baba anafunza lazima pia wewe utakifanya. Kama ni mchawi utakuwa mchawi. Kama mamako pia ni mchawi utakimbia tu usiku. So Yesu alikuwa anatembea na akapita na akaona jamaa ni kipofu kutoka kuzaliwa. Lakini sikia, wanafunzi wake wanataka kujua kwa nini huyu jamaa ni kipofu. Ni vizuri ujiulize kwa nini shida kwetu ilianza. Mimi nilikuwa nauliza Mungu, kuna wakati niliomba kwa uchungu, Mungu hupeana watu familia tofauti tofauti vipawa. Kuna wengine uliwapea walimu, kuna wengine uliwapea madaktari na sisi. So wanafunzi wa Yesu wanataka kujua shida ya kuwa kipofu kwa huyu jamaa ilikuwa nini. Verse 2 inasema, and his disciple asked him saying, Master, who did sin? Ona vile wanauliza swali. Yaani akili zao wanaona tu ukiwa kipofu ulifanya dhambi. Watu wanaona tu ukiwa kwa shida umetenda dhambi. Watu wanaona kwamba umeshindwa umetenda dhambi. Wanafunzi wa Yesu wanaona tu dhambi. Wanafunzi wa Yesu wanaona tu dhambi. Kwamba anasema wacha nisome kwa Kiswahili usikie. Kiswahili inasema vizuri. Wanasema hivi kwa Kiswahili 9:1. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. 2. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi? Ni yupi aliyetenda dhambi? Yaani walijua kwamba kuwa kipofu kwa huyu jamaa ni dhambi ilisababisha. Hata kama ni dhambi, sijui ni dhambi gani inaweza fanya mtu akuwe kipofu. Haikuwa ni sababu ya dhambi. Yesu anaangalia waja anasema, hawaelewi mipango za Mungu. Maandiko imesema vizuri pale kwanza kwamba alikuwa kipofu kutoka tumboni mwa mamake. Alizaliwa na upofu. So upofu huu ulikuwa ni sababu gani? Haikuwa kwamba alitenda dhambi. Si kwamba shida ingine ambayo unapitia umetenda dhambi. Kuna shida ambayo unaweza pitia kurudishia Mungu utukufu. Kuna magonjwa unaweza gonjeka ili Mungu akuponye utukufu mrudie. Kuna mambo unaweza pitia ili uweze kufunza wengine. Si kwamba Mungu, si kwamba umetenda dhambi. Hapana. Kuna majaribu yanaweza kuja kwa maisha yako, si kwamba umeyataka. Hapana, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wanafunzi kwa desturi zao wakijua kwamba huyu jamaa ametenda dhambi, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi. Oh my God, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Bwana asifiwe. Ninaomba kwamba kama ni utukufu wa Mungu, wacha mapenzi yake yakatimie. Usipingane na Mungu. Kama ni ya Mungu, wacha mapenzi yake yakatimie. Lakini kama ni mkono wa shetani na magonjwa ya waganga na wachawi wanasukuma, hiyo nayo tunatoa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kama ni mapenzi ya Mungu, wacha ikatimie. Lakini kama ni magonjwa, kama ni mkono wa mwanadamu ambaye anataka kukuangamiza, ambaye anataka ukae chini, ambaye anataka kanisa lisiinuke, nayo tunaweka chini kwa miguu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Si wazazi walitenda dhambi, si yeye alitenda dhambi, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani mwake. Kuna mambo tunapitia ili Mungu apokee utukufu. Bwana asifiwe.
Kupoteza pesa si kwamba umepoteza Mungu. Kupoteza pesa si kwamba umepoteza Mungu. Kukosa pesa si kwamba umekosa Mungu. Kuna Mungu anashinda miungu. Mungu ndiye mwenye pesa. Sisi hatuna pesa na Mungu ndiye ako na pesa. Sasa hatujakosa pesa. Hatujakosa pesa. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani hatujakosa pesa? Anasema yeye fedha na dhahabu ni zake. Jamaa hakuwa ametenda dhambi. Jamaa hakuwa amefanya chochote. Alizaliwa kipofu kwa lengo moja tu, kazi za Mungu zidirike ndani mwake tu. Naomba tu kazi ya Mungu ambayo alitengeneza ndani mwako ikaweza kudirika ili utukufu imrudie. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye unaniona katika Facebook na huenda magonjwa yamekukumba mara mingi, huenda matatizo yamekuwa hapa na pale, lakini unajiuliza ni nini imefanya, utaanzia wapi? Lakini nataka kukuambia kwamba kuna Yesu. Kuna Yesu ambaye ameketi katika mkono wa Baba wa kulia, ambaye ametupa uwezo na mamlaka ya kuponya kila magonjwa na kutoa kila maroho na kila mapepo kwa watu. Siku ya leo na kunenea kwamba ukapokee uponyaji wako. Ukapokee uponyaji wako, wewe na familia yako, wewe na ndoa yako, wewe na mwili wako wote, ukapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Amen. Dhambi si kwamba ndiyo ilifanya jamaa akakuwa kipofu. Dhambi si kwamba ilifanya jamaa akazaliwa kiwete. Lakini wanafunzi wa Yesu walitaka kujua. Wanafunzi wa Yesu walitaka kujua ni nani alifanya. Baba, hii imefanyikaje? Huwa tunaenda kwa Baba tunamuuliza. Baba ndiye the source. Baba, hii imefanyikaje? Lazima utamani kujua shida iko wapi. Bwana asifiwe. Shida iko wapi? Shida ambazo tuko nazo zingine si kwamba ni wazazi walitenda dhambi, si kwamba ni sisi tulifanya makosa. La hasha, ni utukufu wa Mungu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Petro akiangalia jamaa anaona no, fedha nikupe, dhahabu nikupe, utaendelea tu kuwa hapo, utakuwa mzigo kwa wengine wanaokubeba kila siku, pia watachoka. Akasema ndiposa huu jamani msaidie, kuna Yesu. Akakumbuka, nikiomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti atainuka. Na jamaa kainuka na akamsifu Bwana, akirukaruka, akiandamana nao. Lakini waliokuwa ndani ya hekalu wakashangaa, wakasema haya ni mambo gani? Kuna wengine hutamani ukue tu hivyo, lakini kuna Mungu amekuja kukutoa mahali penye uko. Kuna Mungu ambaye amekuja kusababisha hali ambayo umepitia siku mingi ili uweze kutoka na ukatembee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu akawaambia, chochote mtaomba kwa jina langu nitawapa. Na wakaomba kwa jina la Yesu. Huko mahali hapa uko na jambo nataka Bwana akufanyie. Uko na jambo nataka kuomba kwa Bwana. Uko na jambo umetaka Bwana alitende katika maisha yako. Amini tu. Amini tu kwamba anaweza. Amini tu kwamba anaweza. Yeye ndiye muweza ya kila jambo. Uko pale Facebook na uko na magonjwa, uko na matatizo, uko na shida. Haijalishi kwamba umegonjeka mara ngapi. Haijalishi kwamba wamekuwekea mikono mara ngapi. Haijalishi kwamba umeenda hospitali umetumia fedha ngapi. Lakini nimekuja kuambia kuna Yesu. Kuna Yesu Kristo ambaye anatoa kila shida, ambaye anaponya kila magonjwa, na hutabaki jinsi ulivyo hivyo.
Ukiwa mahali hapo nataka niombe na wewe pamoja, kwa sababu uko mgonjwa maybe, ama uko na mgonjwa katika jamii yenu, njoo mbele tu nikuombee. Uko na mgonjwa unataka kumshikia imani,
Hallelujah.
jinsi ambavyo Petro na Yohana walivyoomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jamaa aliyezaliwa kwa uwete, jamaa alizaliwa akiwa kiwete, akaweza kupona, akaweza kuinuka, akaweza kutembea. Kuna uwezekano umetembea sana, kuna uwezekano umeshangaa, kuna uwezekano umekaa sana na hiyo shida, lakini leo hii ndio shida yako mwisho. Ukiamini tu kwamba Yesu anaweza kuponya magonjwa ambayo uko nayo, ukiamini kwamba Yesu anaweza kuponya magonjwa ambayo uko nayo. Ukiwa Facebook na uko na mgonjwa hospitalini, masika patalila, uko na mgonjwa hospitalini, umetumia fedha mingi, mumejaribu imeshindikana, mmebadilisha hospitali haijawezekana, lakini kuna Yesu Kristo usiku ya leo ambaye nimekuhubiria. Kuna Yesu Kristo ambaye anaponya, aliyefanya kiwete akatembea, bado anafanya. Uko pale unanitazama na unataka niombe pamoja nawe, unataka niombee jamii yako, unataka nikuombee wewe, maybe ni mgonjwa, mtoto ni mgonjwa, mamako ni mgonjwa, baba ni mgonjwa, anti ni mgonjwa, na uko pale. Kuna nguvu ambazo Yesu alituachia, kuna mamlaka ambayo Yesu alitupa ya kuponya kila aina ya magonjwa, ya kuponya kila aina ya udhaifu, ya kuponya kila aina ya shida, ya kuponya kila aina ya matatizo. Uko pale Facebook, praise and worship. Oh, unaweza Bwana, unaweza Simba wa kabila la Yuda, hakuna mwingine kama wewe Bwana mabwana. Sala lila busika lila, unaweza Mungu wa miungu zote, unaweza Yesu uliyefanya kiwete akatembea, uliweza, unaweza Baba, unaweza Yesu, hakuna kigumu kwako, unaweza mfalme wa wafalme.
Hakuna kama wewe.
Kuna mtu ako Facebook Bwana ananitazama, kuna mtu ako Facebook ananitazama, anataka kupona, ameteseka kwa hiyo shida. Kumbe shida zingine ambazo ako nayo si kwamba alifanya dhambi, si kwamba wazazi walitenda dhambi, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna wengine ni wagonjwa Baba, wako pale hospitalini. Kuna mtu amemshikia imani Bwana, uko pale umemshikia imani, unanisikia. Wale ambao wako Facebook ndio niko nao, wale ambao wako Facebook, uko na jambo nataka niombe na wewe, uko na magonjwa, uko na ulcers, uko na TB, masika palila. TB ni jina tu, ulcers ni jina, lakini tulipewa jina, jina kuu, jina la Yesu Kristo ambalo liko juu ya kila majina, ambalo liko na uwezo na mamlaka.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako,
Weka tu mkono wako kwenye tumbo kama uko Facebook,
hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu wangu, hakuna gumu kwako Yesu,
amini tu na mimi, naye Bwana atakuponya. Aliyeponya kiwete akatembea, bado anaponya. Baba, kuna watu wananitazama,
hakuna gumu kwako Baba, hakuna linalokushinda Yesu wangu, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako.
wako Facebook wanafuatilia hii live Bwana. Kuna wako na magonjwa na matatizo yao. Baba, jinsi ambao wamegusa tumbo yao, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima, awe ameshikia mtu imani, jinsi ameshika hilo tumbo Bwana, ninaomba ya kwamba akapokee uponyaji, akapokee uponyaji, ukapokee uponyaji wako kuanzia sasa, ukapokee uponyaji wako, ukapone kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Simba wa kabila la Yuda, hakuna gumu kwako Baba, hakuna gumu kwako Yesu, Yesu, Baba, hakuna linalokushinda Yesu wangu, hakuna gumu kwako Yesu, Hakuna gumu kwako.
Amini tu kwamba Bwana anaweza. Uko na magonjwa, Hakuna gonjwa ambalo Yesu hawezi ponya. Aliponya na tena anaponya.
Mfalme mwenye nguvu, hakuna gumu kwako Baba.
Anaponya magonjwa yote. Aliponya wakati wa mitume, bado anaponya hata sasa, maana yeye habadiliki.
Hakuna gumu kwako Yesu, Yesu, hakuna gumu.
Yeye ni leo, yeye ni jana, leo na milele. Habadiliki kamwe.
Tunakiri Baba, hakuna linalokushinda Ebeneza.
Habadiliki kamwe. Habadiliki kamwe. Habadiliki kamwe.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako.
Unaweza Bwana. Unaweza Simba la kabila la Yuda.
Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine. Usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine Baba. Usinipite Bwana, naomba.
Yesu,
Hili ni ombi langu asubuhi ya leo, unapozuru wengine Baba,
unisikie unapozuru wengine,
usinipite, usinipite Bwana. Hili ni ombi langu asubuhi ya leo Yawe, unapoponya usiniache nyuma.
usinipite. Yesu, unisikie unapozuru wengine,
Baba, Baba, usinipite Bwana, unapobariki usinipite Yawe.
usinipite.
Hili ni ombi langu, ombi langu Baba, unapofungua usiniache nyuma.
Yesu, unisikie unapozuru wengine,
Usinipite Bwana Yesu, Yesu, Yesu wangu,
usinipite. Yesu, unisikie unapozuru wengine,
unapozuru wengine. Ni ombi letu asubuhi ya leo Baba, uliponya Yesu usinipite Baba.
usinipite. Yesu,
Yesu uliponya usiniache, unapozuru wengine Yawe, kwenye neema ya siku ya leo Baba,
unisikie unapozuru wengine, usinipite.
kiti chako cha rehema Yawe na kitazamia mie, magoti napiga mbele zako Baba, usinipite Bwana, wewe ndiwe njia ya uzima, nani mwingine kama wewe? Ninakupenda, kupenda dadie, usinipite Bwana, naomba
Yesu,
asubuhi ya leo asikuache, unapozuru wengine Baba,
unisikie unapozuru wengine,
usinipite, usinipite Bwana Yesu we Baba, usiniache, usiniache Yawe, umefika mwisho, usinipite, ninakulilia Yesu, usinipite Yesu we,
usinipite. Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu,
wewe ndiwe unaweza yote Bwana. Kwa jina lako magonjwa yamepona, kwa jina lako watu wamewekwa huru Bwana.
unisikie unapozuru wengine,
Yesu we Baba, ninakuomba, ninakuomba Yawe,
usinipite. Yesu, unisikie unapozuru wengine,
unapozuru Baba, Yesu unapozuru Baba, unapogusa siku ya leo usiniache.
usinipite.
Nimeweka tumaini langu kwako Yesu wangu,
Yesu, unisikie unapozuru wengine,
usinipite Bwana. Yesu we,
usinipite. Yesu,
ninakuomba Simba wa kabila la Yuda,
unisikie unapozuru wengine,
uliyekufa ukafufuka, Yesu usinipite Bwana.
usinipite.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana Yesu. Kiti chako cha rehema tunakitazamia Yawe, Baba, unapozuru wengine, usinipite Bwana, naomba
Yesu,
Yesu, naomba
unisikie unapozuru wengine,
unisikie Baba, usinipite, usinipite Baba. Yesu, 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 ninaomba Yawe.
usinipite.
Yesu, Yesu, ninaomba Baba, unapoguza wengine ya
Yesu, unisikie unapozuru wengine,
usinipite siku ya leo Baba.
usinipite.
Unapofungua usiniache nyuma Yawe.
Yesu,
Unapofungua usiniache nyuma Baba.
unisikie unapozuru wengine,
Yesu eh.
usinipite.
Yesu eh, Baba yangu, ombi letu asubuhi ya leo Bwana,
Yesu, unisikie unapozuru wengine,
zuru wengi awe
usinipite.
uniguze mara nyingine tena Bwana, unene na moyo wangu Jehova Nisi. Unakutana na kila haja ya moyo asubuhi ya leo Yesu. Ninaomba Bwana uniguze tena, niguze, niguze tena, niguze tena. Nina Bwana
Uniguze,
niguze tena, niguze. Kwa pamoja tuseme niguze tena.
niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena, niguze,
Mwambie Bwana kuguze siku ya leo. Ninaomba Yesu niguze. Mwambie Bwana niguze tena.
niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena,
Baba usinipite mwenye nguvu, usinipite mfalme wa wafalme, uniguze tena, niguze, niguze tena Bwana.
niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena,
Hili ni ombi langu Bwana, ninaomba Yesu niguze, Baba niguze, niguze, niguze tena.
niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena,
Mwambie Bwana ukimaanisha, anasikia maombi na anajibu. Yesu niguze, Yawe niguze, niguze, niguze.
niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena,
Yesu, uguzo wako unatosha, uguzo wako unaponya Baba, uguzo wako unakomboa. Niguze, mwambie Yesu niguze Baba,
niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena,
niguze Yawe, ninaomba Baba, Yesu niguze tena, niguze. Ninainua mikono yangu nikisema Yesu,
niguze tena,
nijazilazimisha mbele zako Bwana, najisalimisha mbele zako Yesu, we
niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena,
uniguze, niguze, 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 uniguze tena, niguze. Mwambie Bwana niguze, mwambie Bwana akuguze siku ya leo Bwana.
Kwenye neema ya leo ya uponyaji. Niguze, uniguze, uniguze Bwana, uniguze tena, niguze. Mwambie Yesu, niguze, niguze Baba, niguze, usiniache mwenye nguvu, niguze, niguze, niguze Baba,
Uniguze tena, niguze.
Uko mahali hapo, uko na mtu kwa jamii unataka tumuombee. Uko na ndugu ama dada ambaye amegonjeka na unataka wamuombee, umshikie imani, njoo hapa tumuombee. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are faithful and merciful God. We adore you, exalt you because you are God who does wonders and miracles. Thank you, Jesus, for what you have done. Na kurudishia utukufu na shukurani zote, maana ewe ni Bwana. Na ni kwa jina la Yesu mtu aseme.